Ni swala la mbolea. Mbolea sasa hivi mheshimiwa inauzwa 70,000 madukani hapa, na sijajua mheshimiwa, kwa sababu umekuja utatusaidia vipi mbolea angalau tupate na sisi wakulima tupate kununua kwa bei nafuu, kwa sababu mpaka sasa mahindi kama hivi tunaelekea kama ndio kwanza kupanda. Afu pili, kuna mazao ya miezi mitatu mitatu ambayo tulikuwa tunaanza kwa labda mwezi wa 10 na mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mpaka mwezi wa tatu. Sasa nilikuwa nasema labda naibu waziri umekuja, utatusaidiaje hii miezi angalau tupate unafuu wa mbolea mpaka hiyo miezi angalau ikatukuta si wakulima tupate kunufaika.
Jamani, suala la mbolea lina changamoto sana. Nyinyi mnalijua vizuri kuliko mimi, kuliko hata DC wangu. Hii mbolea imewatoa watu kwenye umaskini, imewapeleka kwa matajiri na wakulima mko pale pale. Kweli sio kweli? Sisi serikali tulikuja mwanzoni na mfumo wa ruzuku wa vocha. Vocha zile tulikuwa tunatengeneza kwa ruzuku na bei ilikuwa chini, lakini hela zile zilikuwa watu wanatengeneza zinaishia mikononi mwa watu. Niwape mfano, mwaka 2015 14 serikali tulipitishiwa bajeti na bunge ya bilioni 35 kwa ajili ya vocha. Wajanja wachache, manake ule mlolongo mrefu, hata ndani ya wizara yetu pale walikuwepo, walienda kutengeneza vocha za bilioni 70, mara mbili zilizopitishwa na nini? Na bunge. Baadaye wamesema wamekuja kuwagawia wananchi huku wote, tunakuja huku hakuna. Nini kilichokuwa kinafanyika? Watu wanakuja hapa kwa mkulima, anaambia, anakusainisha, unayo hela mfuko 32,000, unatakiwa wewe uchangie 16,000, sina, ambia wewe saini hapa tu, nitakupa mfuko. Ndio alichokuwa anafanya, kweli sio kweli? Kwa hiyo wanaibia serikali, wakaja kupeleka kule vocha serikalini bilioni 70. Hawakujua kwamba serikali CCM imebadilika Na sasa hivi iko chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Kasema tunafanya uhakiki. Baada ya kufanya uhakiki tumegundua madai mengi ni fake. Mawakala wenyewe walivyokuja wanasema, wao mawakala wenyewe wa mbolea wanasema hizo bilioni 65 wanaosema watu wenu wa wizara sisi hatuzijui. Sisi tunazodai bilioni 40. Wakati madai yanaonekana bilioni 65, wenyewe wanaodai wanasema bilioni 40. Tukasema hapa kuna mchezo mchafu. Na ukienda mpaka huku watu wamesaini. Tukasema haiwezekani. Kama kuna mtu kweli anatudai atupeleke mahakamani. Ndio maana tukasema sasa hela hizi badala kuwapelekea wachache waende wakajinufaishe, tukasema sasa tunaleta sheria ya kuagiza mbolea hizi kwa pamoja ili tupate bei nafuu. Ndio kuanzia mwaka jana tumeleta mfumo wa kuagiza mbolea kwa pamoja. Ndio hivi unavyoona bei hizi. Ni kweli bei ya mwaka huu ni kubwa kuliko mwaka jana, sababu bei ya mbolea duniani imepanda. Mmesikia kuna vita vya kibiashara kati ya China na Marekani. Kwa hiyo China ndio mzalishaji mkubwa wa mbolea, amekatazwa kuuza mbolea yake. Kwa hiyo naye amefungia mbolea isiende nchi yoyote. Amesababisha upungufu wa mbolea duniani na mbolea kupanda bei. Nini waulize ndugu yangu, hivyo nyanya wakati wa msimu na nyanya wakati sio wa msimu bei zinafanana? Wakati wa msimu si tunamwaga, wakati sio wa msimu nyanya zinauzwa 10,000 kwa ndoo. Ndio kilichotokea. Yaani sasa hivi, yani kama nyanya sio wakati wa msimu, mbolea sio wakati wa msimu. Yaani mbolea sio nyingi duniani. Kama ushahidi muulize mtu aliyekuwa mpakani pale Tunduma. Mbolea yetu sisi ni bei rahisi kuliko Zambia. Watu mbolea pale wanachukua wanaenda kuvusha, wanapeleka mbolea kwenda kuuza kwa bei kubwa. Kwa sababu sisi pamoja na mbolea kupanda, Mheshimiwa Rais alifanikiwa kumaliza mazungumzo mapya na wenzetu wa Morocco. DAP, Morocco ndio wazalishaji wakubwa wa dapu duniani. Kwa hiyo alivyokuja mfalme mwaka jana, tukaingia makubaliano na kwa bei ikawa nafuu. Sisi tulifanikiwa kununua dapu hii tani moja kwa dola 400, lakini wenzetu wa Kenya wamechelewa, wananunua hiyo hiyo tani moja Kwa dola 470, wenyewe wa Morocco wanajiuzia ndani dola 430. Kwa hiyo kama tusingekuwa na mfumo wa kuagiza mbolea kwa pamoja, bei hii ingekuwa zaidi kuliko bei tunayoiona sasa. Kwa hiyo lakini bei mlionitajia 70,000 sio bei tuliyoelekeza serikali. Bei elekezi serikali tulielekeza 60,400, 64,700 huku vijijini. Kule mjini ni 60,000. Lakini leo nimeikuta kule mjini hata bei imeshuka. Wanauza bei shilingi 58,000, wengine 56,000. Chini ya bei elekezi kwa shilingi 2,000. Kwa hiyo nimeshangaa kukuta huku bei 70,000 alafu na mbolea yenyewe haipo. Lakini mimi binafsi nimefarijika, na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo atafarijika, Mheshimiwa Waziri Mkuu atafarijika, Mheshimiwa Makamu atafarijika, na Mheshimiwa Rais atafarijika, kwa sababu lengo la ziara limetimia. Kwa sababu lengo letu tutaka tujue hiyo mbolea ipo kwa wakulima. Tumegundua mbolea haipo, imejazana wapi? Mjini. Naondoka nayo haya, tunaenda kuyarekebisha hayo kuhakikisha mbolea nini ifike huku na kwa bei elekezi tuliyoiagiza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.